Kajala ameweka wazi mahusiano yake kimapenzi na miongoni mwa wasanii ambao anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kutokea Wasafi, na mzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya Paula Kajala kuonyesha kwamba hivi sasa bana mahusiano yake kimapenzi kati yake pamoja na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy yanaendelea kuwa mazuri kinoma noma. Yaani anazungumzia kwamba kila siku ambavyo zinazidi kwenda ni kwamba mahusiano haya ya kimapenzi kati ya Paula Kajala pamoja na mtu mzima Vanny Boy yanazidi kuwa mazuri kinoma noma. Mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba kuna zile story za pale ambapo Paula bana aliposti nyumba ndogo ya kwake Zuchu, unazungumzia kwamba ni ngoma mpya kabisa kwake Zuchu. Kelele pia zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wa Paula kusema kwamba yes, wewe mtoto wewe, mbona kama unaendeleza bifu hivi na Fahyvanny. Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho Fahyvanny pia aliwahi kulalamika, alisema kwamba Paula ni miongoni mwa watu ambao walidiliki kulivunja penzi lao kati yake yeye Fahyma pamoja na mtu mzima Vanny Boy. Kwa mwisho wa siku lawama zilikuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba Paula ni miongoni mwa watu ambao pia walihusika kusambaratisha mahusiano ya kimapenzi kati ya Fahyvanny pamoja na mtu mzima Vanny Boy. Ni mwisho wa siku pia nikukumbushe kwamba Rayvanny Vanny Boy pamoja na Fahyvanny ni watu ambao walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume, na mwisho wa siku watu wakawa wanalaumu sana ama wanalaani kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa watu hawa wawili wamekorofishana na hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Na lawama zilikuwa ni nyingi sana kwa upande wa Fahyvanny kusema kwamba wanaume sio watu wa kuwaamini hata kidogo, si ndio? Kelele zilikuwa ni mingi kinoma noma. Lakini sasa hivi bana, Paula Kajala miongoni mwa watu ambao pia nikumbushe kwamba walikuwa wameleta balaa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii kati yake pamoja na Vanny Boy, na mwisho wa siku bana, kelele zilikuwa ni mingi. Nikukumbushe kama ulipita na zile story baada ya mtu mzima Harmonize kumshtaki Rayvanny kusema kwamba Rayvanny bana alikuwa yuko na kinyume na sheria baada ya kuonekana kabisa yuko na Paula Kajala kusema kwamba alikuwa anatembea na mwanafunzi. Mwisho wa siku kelele zikawa ni nyingi, wakafikishana mpaka katika vyombo vya sheria. Lakini baada ya hapo bana, kuna chingine ambacho kilitokea baada ya kuonekana kabisa mtu mzima pia Harmonize huyo huyo aliweza kumtumia utupu wake Paula Kajala, na mwisho wa siku story zikawa ni mingi kinoma noma. Lakini baada ya ule utupu kutembea sana kwenye mitandao ya kijamii pia Harmonize aliwachukulia hatua Paula Kajala pamoja na mamake ambaye ni Kajala Masanja. Mwisho wa siku pia kelele zikawa ni nyingi, kesi ikawa imeenda imeenda, mwisho wa siku kelele zikawa zimeenda zikawa zimepungua. Lakini hii ambayo imeonekana sasa hivi baada ya kuonekana kabisa Paula Kajala yupo na Vanny Boy, mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, na Paula bana anaonyesha kabisa miongoni mwa watu ambao wanawapenda kinoma noma basi ni Vanny Boy, na hii imetokea baada ya kile ambacho alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nazungumzia kwamba Paula Kajala ile caption ama ile comment ambayo alijibu ikawa imepelekea kuwapa wakurungwa maswali mengi sana kwa kile ambacho alikuwa amekijibu Paula Kajala, si ndio? Kupitia akaunti ya kwake Paula Kajala alijibu kama hivi. Washikaji wakawa wanauliza hivi hivi, Paula kapangiwa shule gani? Mwisho wa siku Paula akajibu kwamba yeye amepangiwa Next Level. Mwisho wa siku unaonekana kabisa Next Level ni lebo ya kwake mtu mzima Vanny Boy. Nazungumzia Next Level Music ambayo ni lebo mpya kabisa ambayo walitambulisha mtu mzima Vanny Boy, na haina miezi mingi sana katika hii industry ya mziki wa Bongo Flava. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho amekiandika Paula, inaonyesha kabisa basi yuko bado katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mzima Vanny Boy. Kwa hiyo mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, mbanga ni nyingi kinoma noma, na hizi ambazo naendelea kuzisikiliza na kuzisikiliza, hakikisha kwamba haupitwi kwa kuendelea kusubscribe, pia kulike na kucomment ili uweze kuwa kwanza kabisa kuendelea kupata mfululizo mastori yote makali ambayo yanakuwa na hapa ni kupitia 255 TZ, si ndio? Sina kumilikisha kwa na kwako kabisa, na ifanye kuwa na kwako kabisa kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment, si ndio? Na pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama kengele hapo chini kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube, uweze kuenjoy vilivyo kabisa. Na kuzungumzia kwamba burudani ya kushade, burudani ya kutosha inapatikana hapa kupitia Kim Media, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram page yangu natumia kama MC Otman, ni follow me nitakufollow back, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia tufollow kupitia Kim Media, tunatumia kama Kim Media 5. Tutakuwa umetisha kidogo noma kama ukitufollow, tunaweza kubonga masuala yote mazuri kabisa ya kiburudani, lakini pia masuala mazuri kabisa ya biashara, alafu itakuwa ni nzuri pia tamsafi OG kizazi kabisa. Asante sana kwa time yako nzuri ya kipekee kupitia Kim Media. Asante kwa ambaye kila siku na like na kucomment, shout out to you, umetisha kina manoma. Asante pia kwa wewe ambaye Kila siku nahakikisha kwamba unashare kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Kile ambacho ulikuwa unakitazama nasema kwamba yo, kuna kitu kipya ambacho kimetoka sasa hivi, nahitaji kushare na washikaji zangu, nahitaji kushare na wana waonyeshe kina mwanao. Asante sana, bye bye na kwa heri kwa sasa.